Umenimwagia maji.
Samahani dadangu, nilikuwa sijakuona.
Yaani upo kwa mpenzi wangu bado unanimwagia maji. Wewe unijui. Ili bado halijaisha. Yaani umenimwagia maji alafu unafunga mlango. Tutakutana.
Niambie ndugu yangu.
Mbona hata nilipokukuta ndugu yangu.
Vipi, kuna shida?
Unajua jana naenda kumchukua shemeji yako, lakini kilichonikuta
Vipi? Mbona unaongea kwa vituo kiasi hicho rafiki yangu? Kuna shida yoyote iliyotokea?
sikufanikiwa kumpata,
Oa, sister.
Abeka.
Nilitegemea utakuwa umeshajiandaa kwa safari. Lakini nafika hapa na kukuta umetula. Umekaa. Umebweteka. Ina maana kwamba wewe hujaelewa nilichozungumza.
Ni kweli kaka, nilikuwa najiandaa kwa safari, lakini naogopa kurudi nyumbani.
Hivyo chizi wewe, wewe kichaa, una akili wewe? Oa mamangu, hapa unatembea. Hapa unatoka. Mimi kwanza sijawahi kuishi na mtu kwenye maisha yangu yote yani. Sawa? Mimi msela kama unavyonikuta. Siishi na mtu, siishi na mwanaume mwenzangu, siishi na mwanamke hapa ghetto. Sijui unaelewa? Wewe unaogopa nini kurudi kwenu?
lakini kuna jambo ambalo limenikuta.
Ni jambo gani?
Wakati natoka nyumbani naelekea stendi,
Tula kama ulivyo. Tulia hivyo hivyo. Oa, unatembea kisuswadu tu. Wewe unaletea masiara, unaletea ukengeo, unaletea ukichaa.
Pole sana rafiki yangu. Tena pole sana. Lakini huu sio mwisho wa wewe kutokutana naye. Mimi naamini kama Mungu alipanga wewe kukutana na wewe mwanamke, na kama ilikuwa ni riziki yako, basi utakutana naye tu, hata kama sio leo.
nitakutana naye vipi sasa?
Unajua rafiki yangu Sede, binadamu sisi sio milima. Na wewe mwanamke, kama nauli wewe tu ndio uliomtumia mpaka aje hapa, unavyofikiri atatumia nauli gani ya kurudi kwao? Hivyo atakuwepo hapa hapa mjini. Kwa hiyo siku utakutana naye, na mimi na imani hakuna tatizo baya lolote litakalomkuta. Atapata tu msaada.
Ndugu yangu nachowaza, unajua nini? Ananifikiriaje?
Ni kweli anaweza kawa anafikiria mambo mengi sana kuhusu wewe, kwamba labda umemfanyia makusudi, umemuuza, lakini hiyo sio nia yako. Mungu ndo anajua wewe kwamba ulikuwa una nia gani na yeye. Hivyo utakutana naye tu rafiki yangu, wala usijali. Kaza moyo kwa.
Sawa.
Naogopa kurudi nyumbani kwa sababu
Ndugu yangu Clara,
Niambie.
yule mtu ambaye wrong number shoga yangu kanitumia nauli, na hivyo nanipaswa kesho nianze safari niende.
Sawa, ila shangazi umemwaga.
Hapo kwenye shangazi sasa. Nafikiria kumuaga lakini sidhani kama ataniruhusu shangazi.
Ukumbuke kwamba huyo mwanaume kakosea nani. Umjui, amjuani. Je, uko umeenda matatizo yamekutokea, unavyofikiri utarudi tena kwa shangazi au shangazi atakupokea?
Mimi hapo cha kukushauri, muage tu shangazi na shangazi atakuelewa. Lakini sio hivyo unavyovifanya wewe kuondoka tu. Mimi hapo sikushauri.
Sawa.
Samaila, hilo jambo nataka kulifanya umekaa umelitathmini au umekurupuka tu? Unajua unakoenda huko kutakuwa na matatizo gani? Mwanaume mwenyewe umjui, wala yeye hakujui. Umelong namba tu na wewe unataka kwenda. Unajua atakufanyia nini huko? Unaenda tu hujui kama itatokea tatizo gani kunakoenda. Mwanaume mwenyewe ka wrong number, yeye kama ana shida na yeye kwa nini asije hapa? Hadi wewe unaenda huko. Yeye kama ana shida atakuja hapa. Na wewe Clara, umemshauri ndugu yako huyo anataka kukifanya. Sasa nasema hivi, mimi kama shangazi, marufuku kwenda.
Ndugu yangu Clara, shangazi ndio yale ambayo niliyosema. Kweli shangazi kaongea, lakini mimi msimamo wangu bado uko pale pale. Mimi kesho lazima niondoke.
Sawa, ila ungemsikiliza kwanza shangazi. Maana wakubwa wanaona mbali. Ungemsikiliza kwanza.
Wewe Clara, maisha yenyewe hapa vijijini unayaona hivi. Mimi maisha ya hapa tayari nimeshachoka. Alafu kingine, mpenzi wangu kaniahidi vitu vingi. Alafu mimi ninavyoona, mbona sitochelewa kurudi? Kaniahidi kwamba tutakaa tu wiki ya kwanza, wiki ya pili tutakuja huku kuonekana kwa shangazi. Kwani hapo shida iko wapi?
Sawa. Maana wewe ndio mwenye maamuzi, siwezi kukupinga kwa chochote, maana ushaamua. Sawa, huko uendako safari njema.
Wewe shangazi utamwambia tu kwamba mimi.
Kweli nyinyi wanawake machizi machizi mataila wa mwisho. Kwa nini wanawake mnakuwa machizi kiasi hiki? Kwa nini wanawake mnakuwa mwelewi? Kwa nini vichwa vyenu panzi, kunguru? Hakika aliyosema wanawake tuishi nayo kwa akili, aliona mbali. Wewe mpuuzi, mjinga, mwenda azimu, unatoka vipi kwenu? Uelewi mwanaume unayemfuata hujawahi kumuona, mwanaume unayemfuata hujui ukoo wake, mwanaume unayemfuata uelewi kitu chochote kuhusu yeye. Oa, sisi wazako wanaume sisi hatueleweki. Afu sisi tunaangalia, wakakuona sio pisikali. Mtu itakuwa kafika stendi kakuangalia kazima simu. Afu mjifunze. Nyinyi mbona mnashobokea mapenzi tu? Kakuahidi gari, kakuahidi nini? Ulisibalesa. Oa wewe, sikiliza. Mimi msimamo wangu uko pale pale mzako, mimi msela kisela mansela sifagilii dela. Unaingia ndani, unachukua kila kitu chako. Unasepa.
Sawa, nimekuelewa kakaangu. Ngoja mimi nikachukue virago vyangu nijiandae niende, lakini sielewi kama wapi naelekea. Ngoja nikajiandae.
Baba, wewe kachukua vitu vyako, tembea mamangu, tembea, we nenda. Nyie vipi nyie wanawake nyinyi? Mimi sifagilii kitu hapa, afu wanawake wapuzi kweli kweli yani. Ndio maana Nabii Sulemani alioa wanawake 1100 kitu.
Kaka, kaka,
Nakusikia.
nashukuru sana kwa msaada wako ambao umenipatia kwa kunihifadhi kwa usiku wa jana mpaka hivi leo. Ila mi naenda, ila tambua sipaelewi ninapoelekea.
Sister, naomba urudishe mabegi ndani. Nimeamua kukusaidia kwa moyo wangu wote. Na nakuahidi jukumu lako ni jukumu langu. Unakuja kuwa kwenye familia yangu. Nisamehe kwa maneno mabaya. Dada, nakuahidi nitapambana mpaka nijue hatima ya hii jambo.
Na huyu mpuzi lazima nimpate. Sister, rudisha mabegi ndani.
Asante kakaangu. Nashukuru sana.
Bora nimekuona. Nilikwambia ipo siku tutakutana. Na leo umeingia kwenye 18 zangu.
Sasa kwa nini nimefanyaje?
Ukijua ulichokifanya eh? Pale nyumbani kwa bwanangu unafanya nini?
Yule mimi pale yule kakaangu.
Kakaako. Kakaako mnakaa naye nyumba moja, chumba kimoja, wewe mwanamke, yeye mwanaume. Hivi wewe inakuingia akilini kabisa?
Kweli dadangu mimi yule kakaangu, wewe kitu sichokijua kwamba yani kuna historia kidogo ilitokea. Yaani kwa yeye hivyo lazima ufikirie hivyo, lakini ni kuna historia kidogo.
Wewe. Usi ulimwagia maji siku ile wewe. Wewe. Wewe mshenzi wewe dada wewe. Unijui ni vizuri wewe.
Kuna nini? Kuna shida gani kwa sababu? Kuna shida gani? Wewe unampiga mwenzako, kuna nini?
Muulize mwenyewe anajua aliyoyafanya.
Anajua mwenyewe ndio umpige mwenzako.
Kwanza unaingilia ugomvi kama nani?
Wewe nitakunasa vibaya, hebu toka hapa.
Na wewe bado sijamalizana na wewe. Popote nitakapokutana na wewe kinaendelea. Mshenzi mkubwa.
Toka hapa. Wewe imekuwaje?
Mimi hata sielewi kakaangu. Nimetoka zangu huko sokoni ndio nashangaa tu nakutana naye yule dada hapa anaanza kunipiga.
Amjuani?
Mimi simfahamu.
Anakupigaje bila sababu kama amjuani?
Kakaangu, hayo ningeomba tu tuachane nayo, ila nashukuru kwa kunisaidia. Naomba mimi naenda.
Sasa unakuelekea kwa kupiga tena?
Amna, mimi nimeshafika nyumbani hapo.
Haya, pole.
Oh, sister. Samahani, rudi kwanza. Rudi hapo tuongee. Kwema utokako?
Kwema.
Unajua sister, mimi nakujua. Nakufahamu vizuri sana. Japo tumeishi mimi na wewe kwa muda mchache sana. Lakini najua tabia zako. Najua ukiwa na furaha, najua ukiwa una huzuni, na pia najua ukiwa hauko sawa. Sasa niambie, nini kinakutatiza? Ama bado unamfikiria huyo mshikaji aliyokosea na
Unajua kaka, kuna siku moja wakati nilikuwa hapa nyumbani, wewe ulikuwa umetoka. Nilikuwa nafanya usafi wa ndani, mara kuna dada alikuwa amekuja hapa nje. Sasa mimi nilikuwa sikumuona wakati nafanya usafi, natoka nje na mwaga maji, ndio nikawa nimemwagia yule dada. Siku ile akataka kunipiga mimi nikawa nikafunga mlango, lakini mimi sikumuona, nilimwagia bahati mbaya. Sasa ndio huyo dada ambaye leo wakati natoka zangu sokoni nimekutana naye, akaanza kunisemesha na kudai kwamba huyu ni mtu wako na kuanza kunipiga vibao.
sister? Hivi unajua thamani yako kwangu mimi wewe? Yaani mpuzi mmoja tu anakuja na kupiga vibao.
Yaani mjinga tu anakushika anakupiga vibao. Hajui kama dada yake na Munde baby. Oya, mi kapteni, sikupewa jina la kapteni kiselasela tu. Aya, okay. Huyo anadai mimi mtu wake. Yukoje huyo mtu?
Huyo mdada yupo ni mrefu hivi afu chocolate color fulani hivi.
Okay, sawa. Nenda kapike. Sawa. Mimi natoka. Hakikisha jiko liko ndani, mkaa uko ndani. Sawa.
Yeah, it's Fadi Brown. Menifanya na furahi mileti, menishika mpaka wai kitu nyeti, sababu ndugu na ruba tang'ang'ana, misogopi wakuda waseme sana.
Oya Kinabu. Karibu.
Kama kaa.
Nipe mzigo wangu.
Yeah, it's Fadi Brown. Menifanya na furahi mileti, menishika mpaka wai kitu nyeti, sababu ndugu na ruba tang'ang'ana, misogopi wakuda waseme sana.